Habari za wakati huu, mpenzi mtazamaji, tuko msibani hapa kwa Bi Apolonia Kashaza Mukasa ambaye alifariki tarehe 27 mwezi wa pili huko Dar es Salaam ambako alikuwa ameenda kufanyiwa matibabu, na siku ya jana mwili wake uliripoti katika airport ya Bukoba, hatimaye kuletwa nyumbani hapa Rukaragata.
Tunakuomba
Na siku ya leo ni siku ya mazishi, lakini pia tuko na watu mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza nao kuhusiana na mama yetu, bibi yetu, kipenzi chetu ambaye ametwaliwa. Mama, shikamoo.
Marahaba, naitwa Verdiana.
Naitwa nani? Ndio, una nini cha kuzungumza kuhusiana na mpendwa wetu ambaye Bwana amemuita?
Huyo ni dada yangu mimi, ni wa kwanza katika tumbo la baba na mama yangu, na mimi ni mtoto wa nne.
Ndio, mlikuwa mkiishi naye vipi nyumbani? Utakumbuka nini kutoka kwake?
Nakumbuka mengi tangu nafumbua macho, dada yangu mimi alikuwepo, amenibeba mgongoni, amenifuta kinyesi, ameniosha, amenipikia uji kwenda shule, amenifunga uniformu, viatu nilikuwa sijui kuvifunga, alinifunga yeye. Ni dada yangu kipenzi. Bado hata katika ukubwa wake na sisi tukiwa tuko sekondari, dada alikuwa akija nyumbani likizo kujifungua, anatuchangamsha, atatufundisha kusoma, kuandika, vitu kama hivyo.
endelea kuwakaribisha waombolezaji katika familia hii kwa ajili ya
Basi
Ni dada kipenzi sana.
Mimi naitwa Maria Goreti Gaspari Kashaga, ni mdogo wake na Ma Apolonia Gaspari Kashaga Mukasa. Ma Apoloni marehemu kwa sasa ni dada yangu wa kwanza, dada yangu mkubwa kuzaliwa kwetu. Yeye ni wa kwanza na mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa. Dada yangu alikuwa mtu mwema sana. Dada yangu amenilea, nimeishi naye nikiwa mdogo Biharamulo. Baada ya hapo nikaendelea kuishi na wazazi wangu, lakini hata nilipomaliza shule ya msingi na kuanza sekondari Shaban Robert Dar es Salaam, nilianza sekondari nikiwa naishi kwake marehemu dada yangu Apolonia Mukasa.
Asante.
Alinionyesha upendo mkubwa sana, alinisindikiza kuvuka barabara kuhakikisha nafika salama shuleni.
Mr. John Njuba, popote pale ulipo, tunakuomba kwenye meza ya matangazo. John Njuba, popote pale ulipo, tuwasiliane kwenye ile meza ya matangazo.
Alinisaidia kuniamsha asubuhi, alinihimiza kuwa na bidii shuleni. Namkumbuka sana dada yangu kwa upendo mkubwa aliokuwa nao kwangu, hata kufikia kuugua kwake mpaka mauti kumkuta.
Lakini nipata maelekezo mengine, na hii naomba iongee kwa Kiruga kabisa, balinya abakwita nebilambo babone mwalimu Mulindwa, Mwalimu Charles Mulindwa ndiye anaratibu zoezi hilo ambalo wale waombolezaji wanaokuja na wanaotoka Bukoba abaine bilambo babone mwalimu Mulindwa.
Siku zote dada yangu alikuwa akinipigia simu kila baada ya siku mbili siku tatu. Nisipompigia simu alinipigia na kuniuliza kwa hasira sana, maskini, kwa nini unipigii simu? Mimi dada yako siku zote nakutafuta mpaka nikutafute mimi.
Asante.
Kwa kweli niliumia sana kwa upendo aliokuwa nao kwangu. Kwa kweli nilipopata taarifa hizi niliumia sana, niliumia sana. Alikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na matibabu, akiwa katika kufanyiwa uchunguzi. Kwa kweli Mungu akampenda zaidi na akamchukua. Tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi, amemchukua. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Amina.
Amina.
Basi asante sana, poleni sana, poleni kwa msiba. Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wanafamilia. Tunaye mama yetu tena mwingine, karibu sana, simama kwa hapa hivi, unaangalia kidogo kamera hapo. Karibu, unaitwa nani?
Naitwa Dorothea Josephat Mugabe.
Ndio, una uhusiano gani na mama Apolonia?
Mama Apolonia ni mke wa babangu mkubwa.
Ndio, unazungumziaje kuhusu maisha yake na utakumbuka nini kutoka kwa mama yetu?
Nazungumzia Mungu Mwenyezi Baba mweke mahali pema. Na mama huyu alikuwa ananisaidia mambo mengi. Nilikuwa naumwa, nawapigia ndugu zangu simu wanitumie hela ya kwenda hospitali. Nilikuwa nikikosa chakula nampigia simu ananiambia nipate. Mungu amweke mahali pema mamangu.
Amina sana, asante sana mama, asante sana, pole sana. Mungu akupe faraja. Ndio, kama unavyoona watu wana majonzi makubwa sana kuhusiana na mama yetu.
Mimi naitwa Laurent Byarugaba, naoa binti wa mama marehemu.
Binti anaitwa Esther Mukasa. Na mama baada ya afya yake kuonekana ina dorora dorora kidogo, na ndugu na jamaa wakasema aletwe Dar es Salaam. Kwa hiyo mama amefikia kwangu, tumekaa naye, tumemuuguza kwa kipindi kilicho ambacho Mungu amemjalia, tukampeleka Muhimbili hospitali akafanyiwa check up, na tukawa tumepanga siku inayofuata ndo tumrudishe hospitali, lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua, haikuwezekana kufanyiwa vipimo vya mara ya pili. Ila kwa ujumla mama amekuwa ni mtu mwenye upendo wa juu. Mama amekuwa ni mkarimu kwa watu wote. Mama amekuwa ni mtu wa kupenda sana, na ametuhimiza sana sisi watoto wake, wajukuu wake, kwamba jamani, tumpende Mungu, tupende jirani, tuishi kwa umoja. Kwa hiyo mama amekuwa ni mtu wa watu, ni mtu wa kufundisha muda wote kutenda yaliyo mazuri yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo sina historia ndefu sana, lakini mama kwa ufupi ni mama yetu na alitupenda sana, na sisi tunampenda, tunamuombea pumziko jema mbinguni.
Amina, amina sana, asante sana.
Asante.
Huyu alikuwa ni mkwe. Ndio tunazidi kuzungumza na baadhi ya watu. Sasa nafikiri twende walikokaa watu tuone wao wanazungumziaje msiba huu mzito ambao umepokewa kwa majonzi na masikitiko makubwa. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Revocatus Patrick Rwaumbiza, ni MC. Ya katika tukio hili tumeondokewa na mpendwa mama yetu Mama Apolonia kwa kutekeleza mkasa. Huyu mama nimemfahamu siku nyingi, amekuwa mama mpole, anaongea na kila mmoja, lakini kwa muonekano wake kuna ambao wamefikia mara mpaka wakamuita ana kwamba anafanana na Mama Maria Nyerere, hata kwa kimo na kichwa chake kilivyokuwa cheupe. Mama mtaratibu kabisa na mnyenyekevu. Kwa kweli tumepoteza mama, lakini hatuna namna, ni mipango ya Mungu.
Basi asante sana. Tunazidi kuzungumza na baadhi ya wadau mbalimbali. Nazidi kuangalia nizungumze na nani, nizungumze na kaka hapa tujue ametokea wapi, maana msiba huu umekusanya watu kutoka mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali. Kuna waliotoka Bukoba, kuna waliotoka Dar es Salaam, lakini kuna wengine wametoka nchi za nje. Habari za saizi kaka, unaitwa nani?
Salamu, naitwa Leonard Gitonga.
Una uhusiano gani na mama yetu?
Ni rafiki tu, mimi ni rafiki wa hii boma. Kuna mtoto wake ambaye ni rafiki wangu.
Ndio, unazungumziaje msiba wetu huu wa mama yetu kipenzi?
Unajua mimi si wa huku, nimekaribishwa tu kwenye msiba, nimekuja kuwasindikiza tu na kuwapa pole tu.
Sawa, ni mgeni ametoka mbali. Tunazidi kuzungumza na baadhi ya watu. Kameramani nifuate. Tunazidi kuzungumza na baadhi ya watu, watu wametoka sehemu mbalimbali, wakiendelea, tunawazidi kuona watu wanaendelea kuja katika msiba wetu huu. Watu zungumze na mzee mmoja hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nalius Kyabukoba,
Anaitwa Nalius. Umetokea wapi?
nimetokea Buhembe.
Ametokea Buhembe. Kama nilivyokueleza, msiba huu umekusanya watu kutoka sehemu mbalimbali. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na msiba huu, lakini pia kuwapatia faraja wanafamilia?
Kwa kifupi, haya yote ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kupitia msiba huu usituletee mafarakano, bali tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Asante sana.
Amina.
Ndio, mara nyingi anapoondoka kiongozi wa familia kama alivyosema mzee hapa, kuna kuwaga kuna sitofahamu kwa baadhi ya ndugu, lakini mzee amewaasa wanandugu kusitokee mfarakano wa namna yoyote ile. Ndio, tulikuwa tukizungumza na watu wazima, sasa tunakwenda kwa kijana mwenzetu hapa. Habari ya saizi, unaitwa nani?
Salama ndugu. Naitwa Yazidi Ibrahim.
Anaitwa Yazidi. Una nini cha kuzungumza bwana Yazidi kuhusiana na msiba wa mama yetu kipenzi, lakini pia una nini cha kuwaeleza wanafamilia?
Zaidi ni kuwapa pole na tumeondokewa na mama yetu, bibi yetu kwa masikitiko makubwa. Zaidi ni kuwapa pole na kuwaomba wawe wavumilivu na Takie mama yetu maisha mema huko anakoenda.
Asante sana. Basi tuendelee kuzungumza. Kuna wamama hapa wamekaa. Mama, shikamoo. Shikamoo.
Marahaba.
Ndio. Unaitwa nani?
Mimi Aleso.
Ndio. Yes, kama umelisikia jina lake alivyolitaja. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na msiba wa mama yetu kipenzi, lakini pia na mambo kama kuna vitu amewahi kukufanyia ambavyo utavikumbuka namna hiyo? Karibu mama.
Asante sana. Mimi ni mama yangu, siwezi kusema ni mama mkwe. Ni mama, na unajua sifa za mama. Ni mama aliyejaa sifa za mama kamili, ambazo kitu ambacho mtoto yoyote hawezi kusahau kuhusu mama. Ndicho naweza kusema juu ya Mapoloni.
Sawa, asante. Yeye anasema ni mama na kama unavyojua malezi ya mama kwa mtoto wake ni malezi ambayo huwa ni bora.
Yohanita, popote ulipo tuwasiliane.
Mama yuko tayari kujitoa sadaka ili mradi tu mtoto wake asipate shida yoyote ile.
Yohanita, popote pale ulipo tunakuomba tuweze kukabidhi. Kuna mizigo imekuja, natakiwa uipokee.
Tunazidi kuzunguka kwa baadhi ya watu. Kameramani nifuate, niko huku.
Wakati huo niendelee kuomba kamati ya chakula ongeze spidi.
Tunazidi kuzungumza na baadhi ya watu mbalimbali hapa
Tumeshachelewa dakika 30. Tunahitaji baadaye tuweze kujikomboa ili kila kitu kiweze kwenda kama ambavyo kimepangwa.
ili tuone wao wameupokeaje msiba huu.
Naomba sana aliyeratibu zoezi la chakula
Shikamoo.
Marahaba, habari za leo.
Salama.
atusaidie liweze kwenda kama ambavyo imepangwa, na viti ambavyo viko karibu na spika mpaka pale aliposimama MC ni kwa ajili ya wanakwaya.
Unaitwa nani na una nini cha kuzungumza kuhusiana na msiba huu, lakini pia kama una neno kwa ajili ya wanafamilia?
Naitwa Anwar Kashaga, marehemu ni mama yangu mkubwa, ni dada wa mama yangu, wanafuatana.
Kwa hiyo wale waombolezaji wengine naomba tuketi upande mwingine, tutafute nafasi ambazo zinafaa kwa ajili ya kuendelea kushuhudia kitakacho kinatokea katika mazingira haya.
Kwa kweli ni masikitiko makubwa, marehemu alikuwa mkarimu, alikuwa na roho nzuri, alikuwa ni rafiki na mlezi wa almost watoto wote, katulea.
Viti vyote kuanzia hapa kwa DJ mpaka kwenye spika ni kwa ajili ya wanakwaya. Kwa hiyo waombolezaji wengine ambao mtakuwa mmekaa pale, niombe radhi, tutafute sehemu nyingine kwa ajili ya kuketi.
Kwa kweli tumepata pigo kubwa kama familia.
Na kuanzia pale karibu na ile altari imeandaliwa mpaka mwanzo wa viti vyekundu ni kwa upande wa wanafamilia na
Ndio. Tuzungumze na mpendwa hapa mwingine. Shikamoo.
Salama ndugu.
waombolezaji kutoka Dar es Salaam.
Salama tu. Na nini cha kuzungumza kuhusiana na msiba huu, ukianza na jina lako?
Wale kutoka Bukoba, Mwanza, Dar es Salaam, lakini ni wanafamilia wote wataketi upande ule.
Msiba huu tumesikitika sana tu, ni mama yetu mpendwa, tunasikitika.
Wakati niombe na wale ambao ni majezuiti waelekeze ni wapi watakapoweza kuketi.
Asante.
Asante sana.
Asante DJ wangu, endelea kutupatia muziki taratibu kwa ajili ya malazi.
Tuzungumze na kaka hapa. Unaitwa nani baba? Shikamoo.
Asante.
Maba. Naitwa Evodius Ziota.
Ndio, na nini cha kuzungumza kuhusiana na msiba huu?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa na pia kwa shughuli inayoendelea. Pia tumshukuru kwa yote, maana yeye ndiye anayetoa na ndiye anayetoa. Kwa kweli tunaendelea kumshukuru Mungu.
Asante sana. Basi kwa sasa tuishie hapa, tutaendelea tena baadaye. Asante sana.
Ya, na nila kukaribisha.